Nimekuja kutembelea mradi leo, nilikuja kuangalia hatua iliyofikiwa na nafurahi kwamba kazi inakwenda vizuri, tuko zaidi ya 7%. Jambo kubwa na zuri ni kwamba sehemu kubwa ya vifaa vitakavyotumika kwenye ujenzi hasa kwenye hatua za mwanzo za kuweka msingi vimefika, viko site. Na leo tuna mazungumzo kidogo na mkandarasi na mshauri elekezi kwa ajili ya kuweka sawa baadhi ya mambo ili kazi iweze kwenda vizuri. Wakati wowote mradi utaanza kufanyika kwa saa 24. Mr. Ali, when are you starting 24 hours operation?
Most probably we are starting within, depends on the contractor's plan, within next week.
Within next week. What is your plan, Mr. Masawe?
We are ready now. We have the full team here.
Yeah, huyu jamaa anaitwa Masawe. Huyu anaitwa Masawe, ni Mchina anaitwa Masawe. Like yeye ndo anayesimamia mradi hapa. So when are you starting 24/7?
From next week we will start because you know Tuesday, next Tuesday we have another 6 power cranes will be here. Then we have the full power to start the work.
Okay.
Yes, sir.
Okay. And how is the progress now?
Progress is not too bad, but we will push. Hopefully we will finish this project before the time.
According to the contract, it is April 2026. You want to see the stadium ready by 2025, December.
Yes. Yes, we will try, sir.
You'll try your best.
Yeah, we will try our best.
Okay. Mr. David.
Yeah.
Na huyu Mchina mwingine hao jamaa wana majina ya Kiswahili. Huyu anaitwa Mr. David. How do you see the project? You are the contractor in this project.
Yes, I'm the contractor representative. Now everything is under program.
Okay.
Yes.
So we should wish for the best.
Yeah, thank you.
Yeah. Ya, kwa tunategemea mambo mazuri, tunafanya kazi kwa ukaribu sana kati ya mkandarasi na sisi wizara ambao ndio tumewapa hii kazi tuhakikishe kwamba mradi unakamilika kwa mujibu wa mkataba, unatakiwa ukamilike mwezi wa 4 mwaka 2026. Lakini hawa jamaa wanaanzisha kufanya kazi usiku na mchana, kutakuwa na shifti tatu hapa ili tupunguze muda, badala ya kusubiri mpaka dakika za mwisho tumalize kabla, ili uwanja AFCON 2027 watu waje wacheze hapa Arusha, hapa Olmot Mirongo Ine ambako mradi utakuwa uko tayari. Lakini ukiachilia hayo yote, tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli fedha za mwanzo zaidi ya bilioni 50 zimetolewa na sasa hivi fedha ya pili karibu itatolewa. Kwa hiyo kwa upande wa fedha zinatoka kwa mujibu wa utaratibu ili mkandarasi asikwame kwenye kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu huu wa kujenga uwanja huu wa Arusha. Na tukitoka hapa muda mfupi ujao tunaanza kujenga uwanja Dodoma. Yaani ni bandika bandua. Hakuna kupoa wala hatuboi mpaka mambo yakae sawa.